Hello everyone, karibuni tena. Ya hapa tuko na Mercy. Ya Mercy. Kuna the sometimes in business kuna unapata business imeenda down, sometimes iko sawa. Okay, nini na keep going?
Okay, first of all, kwa hii life unafaa ujue hakuna kitu huenda smooth.
Mhm.
Lazima kukuwe na ups and downs, unaona?
Mhm.
So huwezi tarajia like ukuwe tu unauza hivyo tu.
Yeah.
Kila siku.
Yeah, lazima kuna time utakuwa unauza, kuna time hauzi, lakini haufai ku give up juu hauzi, unafurahia tu juu umeuza, hapana.
Mhm. Mhm.
We keep going, kama business ilikuwa meant to be yours, ni yako.
Yeah. Wow. And how much do you love your, in a scale of 1 to 10, how much do you love your job? Kwanza hii ya entrepreneurship, hii mali sasa umeinvest, how much do you love it?
Mi naweza sema tu 10.
10. Oh,
Yani unaipatia 100%.
okay.
Yeah. And that's
Yeah, cause
Na modeling na
traveling and all.
traveling, hiyo unaipea ngapi?
Traveling, let me say 8, kwa sababu unajua pia traveling, mi na travel peke yangu.
Mm.
Unajua ukitravel peke yako ni boring.
Mhm.
Kwanza
Mhm.
Yeah.
kwenda kwa hizi nini hizi new countries
Yeah.
Mhm.
ukiwa peke yako haujui hadi unaanzia wapi.
Mm.
So unaona hiyo ni kama ni challenge pia.
Yeah. Tuko na IShowSpeed wetu, eh? Huyu ndo
Ndo huyo. Na by the way usiache, usiache.
ana travel like this girl ana travel so many countries in the continent ya Africa.
Na hapo unaona hapo kwa kutravel, hebu tuambie sasa juu I saw you going to Ethiopia.
Mhm.
Sasa sijui like mimi sasa ndo mimi niko mgeni, I want to go to South Africa.
Mm.
Naenda which way?
Yeah.
Okay, mi nakuanga na msee anani apply hizo vitu zote.
Wow.
You just pay him, then anakufanyia kila kitu.
Aha. So but I saw you going to Addis Ababa then to Cape Town. Hivyo ndo inafaa ama unaweza enda tu pia straight?
Sasa okay, mi sikuwa naenda Ethiopia, nilikuwa naenda Mozambique.
Oh.
Yeah.
Oh. So still bado ulienda Mozambique?
Yeah, nilienda Ethiopia kwanza ndo nikaenda Mozambique.
Aha. Na sasa Mozambique, hebu tuambie tena huko kukoaje?
Mm. Eh, uko.
Ah, Mozambique. Okay, huko ndo place.
Huko wanaongea lugha gani by the way?
Kiportuguese.
Oh.
Sasa wewe ulifanya aje?
Saa hapo kulikuwa pia na language barrier.
Mm.
Huko ndo yani huko ni place yenye, let me say, sikubambika kwa places
Mm.
Oh, the worst experience.
zote nimeenda. Yeah.
Juu at least Sauzi kuna English, si ndio?
Yes, huko kuna English.
You can communicate with them.
Yeah.
Same to Ethiopia. But sasa huko oh my
Mozambique.
Yeah, huko you have to write something like kwa Google utranslate,
Quick. Mozambique. Quick.
ikutranslatie.
Oh.
ndo umpe asome. So huko ni shida, unanyamaza tu.
Gosh.
So wewe maybe tu ni kuongea na mabesti zako wa Kenya.
Azabe.
Yeah, Wakenya wenye niko na wao. Yeah, so unapata hadi kubuy kitu ni ngumu cause hadi pia huko chakula,
Mhm.
Yeah.
chakula pia wa ugali zi,
Lakini ugali ilikuwa.
Ah.
Ah, chai lakini najua ilikuwa.
chai zi,
Ah, kwani
Ah.
kupata hizo like huko sijui hata ni vitu gani huwa wanakula cause mi sikupata chakula yenye nimezoea huku.
Okay.
Mzumbichi.
Mercy, kuna lazima kuna mtu mahali. There has to be someone somewhere. Your idol, your role model, mtu mentor.
Mentor,
Yeah, do you have any of those?
Let me say Nila. You see this girl, huyu mwenye hii Nila Baby Shop.
Oh.
Yeah, anakuanga ameniinspire sana cause yeye alipewa tu like 14K na bwana yake aanze like
Yeah. Mhm.
business.
business, and sahii niambia kuna branches kama ngapi za hiyo shop.
Nakuru juzi.
Unaona?
Yeah.
Yeah, so yeye ndo wana at least ananipea hizo ma motivations.
Wow.
I think ukikam tulikuwa tunaongelea kuhusu topic ingine tukisema maybe if you're a father or a mom and you have two kids, you have a girl and you have a boy.
Mm. Ha.
And then unataka sasa kusema hii mali yangu unataka kuiweka hapa. Will you give a boy, will you rather give a boy or a girl? Sasa wewe utapea nani? Ama utaandikisha mali yako kwa nani?
Pia hapo kwa comment section watuandikie pia pale, watuandikie ya YouTube.
Utapea nani? Masi YouTube hapo kwa Soul Sound Music, W Records, mtuandikie pia mtuambie wewe utapea nani? Masi wewe utapea nani?
Mimi since niko na watoto wawili, mi nita have kushare equally.
Equally
Oh.
Eh,
hakuna tu ile yenye maybe tu huyu mwenye useme tu
hapana.
Hauna watoto wawili, kuna watoto watano. Let's say that.
Ah,
Na
hakuna, hauwezi kuwa na ule mmoja tu unasema huyu lazima nimpe.
huu ndo nita entrust.
Sa hapo sasa si inalingana na venye mtoto wako ako. Kama maybe tuseme kuna huyu mwenye at least yeye ni bright, yeah, mtu anaweza handle vitu.
Ana
Yeah, mtu kaa huyo sasa.
Huwezi pea tu zuzu, si ndio?
Ah,
On a lighter note, niko na kijana wangu mmoja huyo.
Umeona huyu? Huyo huwezi, umesema huwezi.
Huyo anaweza ikula yote.
Hey, so Mercy, how do you balance traveling, job, social life, you are also a model. Sahi sasa uko hapa. Umeona? Unajaribu kubalance aje hizi vitu zote?
Sasa unajua kila kitu inakuanga tu na time yake na mpangilio.
Na time yake.
Yeah.
'Cause siwezi sema pia nitashinda miaka zangu zote nitashinda tu nikifanya kazi. Mi pia na need at least kujienjoy.
Yeah.
Yeah, so unapata kama ni kutravel napanga, kama tuseme nataka hii March nataka kwenda place fulani for a week ama 2 weeks, unaona? So nakwanga nimeweka hivyo. Hiyo sasa usha book, kama ni kwenda usha book flight nini ushaeka.
So akili ina switch tu
Yeah.
Yeah.
hapa sana funny travel.
Yeah, and then napo kwa job kuna msee umeandika, and then my sister pia ako always available, so anaweza imanage pia.
Wow.
And then kwa Gen Z. Gen Z wanaogopa ndoa, like pia wapendi love, wanapenda love ya kurent. Are you dating?
Oh.
Aha, hapo kwa dating. Sitaki kuenda deep, lakini yes, I'm dating,
Yes, you are dating.
Wow.
lakini sitaki kuenda that deep.
About dating alafu getting married. Sijui kama are you planning kukua married? Juu sasa sahii unajua we ni mtu ushaanza kujitegemea. And mostly tunaambiwanga hawa ladies wenye sijui tunaweza waita aje. Hao wenye wanajitegemea kabisa hawapendi ku hawapendi, yeah, independent ladies hampendi ku get married and kuongezea hapo you are a Gen Z. Gen Z wanaogopa ndoa. So sijui kama wewe unafikiria on getting married ama kuendelea na hiyo relationship yako.
Sasa hapo pia ina depend. Siwezi pia rush kwa kuolewa tena.
Si mimi si kusema urush, mimi nikuuliza tu kama una plan.
Lakini uko na faith na marriage works.
Eh, niko yeah, na hiyo nayo. Yeah, kwa sasa nisipoolewa nitafanya nini?
Na
Pia mi I need children.
watoto wangapi hivi?
Like three too. I don't need more.
Masi. Why three? Sasa tu hapo.
Na guys, by the way, tukiendelea kuadvertise nini zetu, mnajua by the way tuko na Alminal Souls, msupport by the way, anapatikana Bungoma. Ukitaka anything tutawapatia details zake hapa chini, you can order. Anauza shoes, so you just order your shoes na mnaletewa vizuri vizuri sana, then you communicate naye. Na still ukitaka kurecord ngoma unashangaa utaenda wapi na kushoot video, tuko na studio hapa by the way, hata mkiangalia nyuma you can see hii ni mandhari ya studio. So tuko na Soul Sound Music, unaweza come na unaongea na producer Kevo Ali, anakuanga na tag yake ya kunguru hapo.
Yeah.
Then tuko na pia W Records na tuko na Picha Clean, huyo sasa ndo director anakupigia video yako safi kabisa, unafurahia. Tukirudi kwa our guest Mercy, a humble lady, humble girl and a beautiful by the way. Ni ngumu sana kupata hizo all those qualities in one person, si ndio?
Yeah. Yeah.
So sijui kama Faith, wewe ni lady kabisa, wewe ni lady kama Mercy.
Yes. Yes.
Hebu ongeeni sasa nisikie ma stories zenu penye utauliza Mercy hapa, we kama lady.
Hey, Yeah, Mercy, we kama mdemu, what are your, as in, your high, okay, kuna time kuna ma highs, si ndio? Highs zako na lows zako, si ndio? So ni nini sana sana you kuput off kwa any friendship, relationship ya, as in ya urafiki ama ya kimdhamini nini?
Like sasa ile time yenye maybe ako the highs and downs, una manage aje? I think anajaribu kuuliza hivyo, how do you manage it sasa?
Yeah.
Unajua we ni dem na mnakuanga na ma mood swings.
Yeah, kuna vitu zo kuput off. What are those things?
Obvious mood swings nayo ni lazima. Juu si kila time pia nitakuwa sawa. So unapata kama maybe hapo kwa friendship, kwanza kwa let me talk about hapo kwa business na friendship. Kwanza mi siekangi ma hizo urafiki kwa business.
True. Kwa business,
Na unapata some of your friends sometimes kuna wenye juu sasa tu mmezoeana, they want to
Yeah.
Take the advantage maybe.
yeah, take the advantage, wakuje wakae tu hapo Cheka cheka nini, but hawajui wewe uko business ya.
Idling. Business, ukomboka.
Huyu mdem.
Yes.
Huyu inakaa sasa ni
Huyu mdem ni mwanabiashara huyu.
huyu ni business lady.
Wa! Hii ndo hiyo sasa.
Yeah, so unapata hapo unakuja mnakosana na marafiki zako juu ya business nini, waende wasemeseme huko, lakini mi after all me I don't care, ni
Aha. Yeah.
Because
mimi na mimi na mimi. So unapata hapo maybe nimeharibika tu, moods zangu zimeisha, nimeenda kwa nyumba, nimejifungia kwa room, at least ni cool down ndo nirudi kuwa normal.
Yeah.
But sasa we kama umeni cut off, kawe ni rafiki ati juu tumekosana hapo kwa business, we I don't care, we enda tu.
You don't care.
Go.
You don't give up.
Biashara ni biashara.
Yeah.
Hey, but that's good juu unapatanga kuna mabeste zingine sasa, venye umesema tu hiyo taking advantage.
Juu nisaidie.
So mi nataka nikam kwa nini yako ati asisi unipatie hii, naona imenibamba, and yet unataka pia wewe, like hiyo pesa hukuokota ndo ukakam kuweka hapo. You had to invest, na venye umesema to save, venye ulikuwa unajinyima. Huyu ni mtu anapenda kutravel but hapendi kuenda. And then I saw when you are launching your the nini, niliona watu walikam kukusupport bana. Hata kama unaniambia una ma friends, you really have friends. Na hawako tu ma friends hivi hivi, walikuwa watu wa bigi wa bigi. I saw watu wenye wana own same hizo ma businesses. I saw them coming to support.
Wow.
What's the secret? Kwani nini inafanya mpaka those big big people come to support you?
Okay, as venye nimesema mi sina that wale friends wenye wale deep, but ni at least ni wale ma friends wanaweza kusupport kwa vitu kama hizo, juu hadi hao pia kuna time pia they'll need support na wewe pia utaenda kuwa
Yeah.
Kwa support.
support, yeah.
Yeah.
So unapata na invite some of my friends, like ni ma celebs tu pia. Unapata umeita huyu, huyu ameita mwingine, wamekuja hivyo hivyo. So unaona even kuna there are some people hawakuwa invited but they came,
Walikuja.
Wow.
walikuja. Yeah, so mi pia hapo nilikuwa shocked.
Oh, and then very happy.
Walikuja na hawakuwa invited, but nilifurahi sana.
Like hukuwa una expect itakuwa hivyo.
Walitusupport. Yeah, sikuwa natarajia hivyo, but walitusupport hapo sana. Yeah.
Wow.
I think that's very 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 nice. And about supporting, unajua unapata wajamaa wanasema, mi nataka unisupport, sijui wewe sahii uko na business ya nguo, sio mi ni best yako, but nabuy kwingine, maybe naitisha Kilimall, alafu time niko na shida naona, ah, si Masi anakuanga na madoo na yeye ako na business, wacha nimwambie Masi niko na group hapa, sijui nachangishia mtoi, wewe unaweza msaidia ama na akitaka kubuy, wewe unamuona surely kabisa hakujangi kwako, na maybe hata hizo vitu zenye anabuy huko ziko more expensive hata kushinda hizi zako.
Ah. Ati.
Best kama wewe unaonaje, unaweza msaidia?
Hapo naye nita feel jealous cause kwa nini mi asini support na wakati ana need support yangu mi nikuwe there for that person. Hapo nita feel vibaya, then I'll try to cut off watu kao, yeah.
Off, si ndio? Fei, nataka tena utupeleke break. Hii lazima turudi. Hatujamalizana na Masi by the way. Tupeleke break alafu tukam.
Tumesema munenge akunengaye, yani mpe akupeaye, ah?
Yeah.
Mpe akupeaye. Masi amesema hivyo. Wazi, tunaenda break kidogo, we'll be back in a few.
Tunarudi.
Thank you.